Ndugu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wangu wa Lindi FM, ninayo furaha sana usiku wa leo kukusalimu katika jina la Yesu. Mimi ambaye unanitazama na kunisikiliza, yamkini ni mara yako ya kwanza, basi naomba nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Mchungaji Joshua Benjamin Wawa. Ninachunga kanisa la EAGT Migombani Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki tunapoungana pamoja katika kipindi hiki cha neno la habari njema usiku wa leo. Tunapoenda kuanza, hebu tumwombe Mungu wetu wa mbinguni ili aweze kuwa pamoja na sisi tunapojifunza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kukutukuza. Ninakupa sifa Mfalme, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mema na kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Angalia usiku huu Bwana, umenipa nafasi na umeniandaa kusema neno lako pamoja na watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Naomba Roho wako Mtakatifu akawe katikati yetu, akazungumze na kila mmoja wetu. Ninakushukuru sana, sema nasi tunapoanza kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usiku wa leo, mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, tunalo somo muhimu sana ambalo kwa kweli katika maisha yetu ya wokovu tunapolikosa maisha yetu ya wokovu hayawezekaniki. Kwa hiyo usiku wa leo ninaomba tutaenda kujifunza somo ambalo linasema umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu. Na nitaenda kusoma mistari ambayo ni ya utangulizi tu katika somo letu hili ambalo tunaenda kulisoma au kujifunza usiku wa leo. Andiko la kwanza ambalo napenda tulisome ni kutoka kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 na mstari mmoja wa 13. Wafilipi ule mlango wa 2 na mstari mmoja wa 13. Biblia inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Naomba nirudie tena. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Nisome na mstari mwingine. Hii ni mistari ya mwanzo tu tunapojifunza somo hili. Nisome mstari mwingine katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 na mstari mmoja ule wa 13. Wafilipi mlango wa 4 na mstari mmoja wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunapoanza somo hili la umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu, nataka nikuambie mpendwa wangu, bila Roho Mtakatifu katika maisha yetu, yaani bila wewe na mimi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha haya tuliyo nayo baada ya kuamini, kwa kweli hatutaweza kufanya mambo yoyote yampendezayo Mungu. Hatutaweza kufanya kazi kwa kiwango, kwa namna ile ambayo Mungu anataka tuifanye. Ndio maana usiku wa leo ninakuletea somo hili, umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu. Nimesoma mistari hii ya kwanza ya kama msingi kwamba Mtume Paulo hapa anawaandikia Wafilipi, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Nini maana yake? Mtume Paulo anawaambia Wafilipi, Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Nikiwaza kuhubiri, nikiwaza kufundisha, hata kama nikiwaza kufunga na kuomba, yani nikitaka kufanya jambo lolote linalomuhusu Mungu, Mtume Paulo anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kwa lugha nyingine, lolote ambalo mimi nataka kulitenda kwa ajili ya Mungu, lolote lile ambalo nalipanga mimi kwa ajili ya Mungu, halitawezekana bila nguvu ya Mungu kuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nizungumze nawe kwa taratibu sana. Taka unisikilize uone au tujifunze umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu. Nataka nikwambie mpendwa wangu unayenisikiliza kupitia Lindi FM na unayenitazama kupitia Sibuka TV, nataka nikwambie hivi, bila Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba bila nguvu ya Mungu, tunapozungumza juu ya Roho Mtakatifu kwa lugha rahisi, tunazungumza juu ya uweza na nguvu za Mungu kuwa juu yetu. Roho Mtakatifu tunapozungumza kwa lugha nyingine ni mkono wa utendaji wa Mungu. Roho Mtakatifu anasimama kama mtendaji mkuu kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, bila nguvu ya Mungu, bila uweza wa Mungu, bila mamlaka ya Mungu, maana Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu pia, ni mamlaka ya Mungu. Tutaona kadri tunavyoendelea hapa, tutajifunza. Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu wakati mwingine Biblia inazungumza vile, au ni chanda cha Mungu. Ni mkono wa Mungu, ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu mwenyewe ambayo inahusika katika utendaji wa mambo yote ya Mungu ndani ya mwamini, ndani ya mtu aliyeokoka. Kwa hiyo tunapoanza somo hili, nataka nikuambie, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuyafanya mambo yoyote ya Mungu. Hatuwezi kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuhubiri kwa ufasaha bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi kufundisha kama Mungu anavyotaka bila Roho Mtakatifu. Ndio maana nimesoma mstari ule katika Wafilipi 4:13. Paulo anasema na yaweza mambo yote. Na yaweza mambo yote, manake mambo ya kiroho, maagizo ya kiroho, mambo ambayo Mungu anataka niyafanye, Mungu anavyotaka niishi, Mungu anavyotaka nisifu na kuabudu. Mambo hayo yote, mambo ya kutoa, mambo ya kukesha, mambo hayo yote bila ujazo wa Roho Mtakatifu, bila mimi kufurika nguvu za Mungu, sitaweza kuyafanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe mistari michache kama utangulizi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 8, Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake alipokuwa anaagana nao. Baada ya wanafunzi wake kumwambia mambo haya ya mwisho wa ulimwengu yatakuwa lini, nayo ni nini ishara ya wewe kurudi tena ulimwenguni? Yesu akamwambia, Si wajibu wenu kujua nyakati na majira. Lakini akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Unaona? Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anawaambia lakini mtapokea nguvu. Maanake mtapokea uweza, mtapokea mamlaka. Alafu mkishapokea hiyo mamlaka, mkishapokea huo uwezo, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na ndio maana Yesu hakuwaruhusu wanafunzi wake kuanza kazi, maana aliwapa kazi. Tunaposoma ile Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 hadi ule wa 20, Mathayo 28:18 hadi 20, tunaona Yesu anawapa agizo wanafunzi wake ili wakaihubiri Injili ulimwenguni mote, wakawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Akaagiza, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi, na tazama mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu aliwapa wanafunzi wake hilo agizo, lakini akamwambia kaeni humu kwanza hata mvikwe uweza, mvikwe mamlaka yatokayo juu. Nini maana yake? Alijua kabisa amewaachia wanafunzi wake utume, amewapa agizo kuu, tunasema ni agizo kuu la kanisa ambalo Bwana ametuagiza tulitende. Lakini Yesu hakuambia waanze kulitimiza hilo agizo mpaka kwanza wavikwe uwezo tokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninapoleta somo hili, nataka mpendo wangu msikilizaji unielewe vizuri, na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM unielewe vizuri. Ninaposema Roho Mtakatifu, namaanisha uweza wa Mungu, namaanisha nguvu za Mungu, zile ambazo zinatenda kazi, zile ambazo zinamwezesha mwamini kusimama na kushinda dhambi, zinamwezesha mwamini kuishi maisha matakatifu, zinamwezesha mwamini kumfanyia Mungu ibada nzuri inayompendeza Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho, nao waniabuduo imewapasa kuniabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote cha Mungu. Kuna maandiko mengi yanayotufundisha. Kama tungesoma katika Zakaria 4:6, Biblia inasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu, asema Bwana. Maneno haya alimwambia Zerubabeli. Zerubabeli alipokuwa anawaza namna gani atalijenga hekalu la Mungu, maana ilionekana kuwa ni kazi ngumu, akaona atawezaje kufanya hiyo kazi. Nabii Zakaria akiongozwa na Roho Mtakatifu akamwambia, sikiliza wewe Zerubabeli, kwani kuna kitu gani kigumu? Akamwambia, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, kwa roho ya Mungu. Alikuwa anamaanisha kwa uweza wa Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kwa mamlaka ya Mungu itawezekana kufanya kazi aliyokuwa anatakiwa aifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaponisikiliza, naomba uelewe kabisa, bila Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu hatutaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nikuletee mistari mingine inayothibitisha neno hili katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15, Injili ya Yohana ule mlango wa 15 Tutasoma ule mstari wa 5c, au ni kwa faida ya kuelewa vizuri nisome mstari wote. Yohana 15 mstari ule wa 5, hasa ile sehemu ya C. Ni sisitizo kwamba bila nguvu ya Mungu, kwa maana ya Roho Mtakatifu, mimi na wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaweza kumaliza shule ya Biblia, chuo cha Biblia, akawa labda na stashahada, akawa na shahada, shahada ya kwanza, shahada ya pili, akawa na PhD, akafikia hata ngazi ya profesa katika masomo ya theolojia, lakini bado yule mtu anaweza asifanye vizuri kazi ya Mungu kama hajajazwa Roho Mtakatifu, kama hajabatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu ndio kunatuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Tutaangalia baadaye maeneo mani, utakuja uelewe ninachokizungumza hapa. Lakini hebu tusome kwanza Yohana 15 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaae ndani yangu, Yesu anasema akae ndani yangu nami ndani yake, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila nguvu ya Mungu ndani yetu, bila Yesu Kristo ambaye ni uweza wa Mungu ndani yetu, na ambaye ana Roho wa Mungu, ana Roho wake, Roho wa Kristo. Maana Roho wa Mungu mara pengine anamuita Roho wa Kristo. Bila hiyo nguvu ya Mungu ndani yetu, anasema maana pasipo mimi, kwa maana ya Roho Mtakatifu, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo 12 unaweza ukaona uweza wa Mungu au Roho Mtakatifu alivyokuwa anatenda kazi ndani ya Kristo, mpaka Yesu akaeleza kwamba mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, manake kwa nguvu ya Mungu, basi mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ufalme wa Mungu wenyewe, ndio utawala wa Mungu, ndio mamlaka ya Mungu. Napozungumza juu ya Roho Mtakatifu, nazungumza juu ya nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Kama unavyoweza kuona nchi au serikali inakuwa serikali imara kwa sababu ina vyombo vyake timamu. Kama ni jeshi la ulinzi liko timamu, kama ni jeshi la polisi liko timamu, majeshi yote ya ulinzi na usalama yako timamu. Bunge linafanya kazi yake. Hizo zote zinaitwa mamlaka ya nchi. Nchi iko salama kwa sababu kuna nguvu ya dola, kuna uweza, kuna vyombo vya utendaji ambavyo viko imara. Sasa katika mambo ya Mungu, mtendaji mkuu wa mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika kitabu hiki cha Mathayo 12 mstari wa 28 na 29, kuna maneno ya Mungu yanasema hivi. Mathayo 12:28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, manake pepo anatoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Unapotamka neno, unaposema pepo kwa jina la Yesu toka, ile kinachosababisha pepo atoke ni lile neno la Mungu na nguvu yake. Maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Napotamka neno ambao nyuma yake au ndani yake lina uweza, lina nguvu ya Mungu, yule pepo anatoka. Sasa Yesu anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mstari wa 29 anasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu, alafu akaviteka vitu vyake, akamnyang'anya vitu vyake? Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu alafu akamnyang'anya vitu vyake, akaviteka vitu vyake, akamnyang'anya, asipoweza kumfunga kwanza huyo mtu? Manake huyu ambaye ana nguvu anayoilinda ile nyumba anakuja kuwekwa anakuja kuwa mateka, anakuwa chini ya huyu anayekuja kumkamata na kumfunga, halafu anamnyang'anya vile vitu vyake. Ndio nguvu ya Mungu hiyo. Tunapofanya kazi ya Mungu, hususani tunapohubiri, tunakutana na watu wenye shida, watu walioonewa na nguvu za giza, watu walioonewa na mashetani, mapepo, majini, watu ambao wamechezewa na wakuu wa giza na falme na mamlaka za kigiza. Tunapofanya kazi ya Mungu, tunapolipeleka neno la Mungu na kulihubiri, hao mapepo wanatoka. Tunaharibu kazi za shetani kwa sababu tunakuwa na nguvu ya Mungu ambayo ni uweza wa Mungu. Na hapa mtumishi wa Mungu Mathayo anaeleza neno hili ambalo Yesu mwenyewe alilisema. Yesu alilisema, mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, manake kwa nguvu ya Mungu, kwa mkono wa Mungu ambao ndio ni Roho Mtakatifu. Anasema mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo ukitaka kujua kuna uwepo wa mtawala mkuu wa nchi popote, hata kama anapita, utaweza kuona viashiria kwamba huyu anayekuja sasa ni mtu ambaye ana mamlaka. Unaweza ukasikia king'ora, baadaye unaona vyombo vya usalama, maaskari wanapita, wanatangulia, baadaye unaona mheshimiwa, kama ni mheshimiwa rais anapita, kama ni makamu wa rais anapita, kama ni waziri mkuu anapita. Hiyo ni mamlaka, ni mfalme anapita, ni mtu mkuu anapita. Kwa hiyo wanapokuwa wanapita, sisi watu wengine, hata kama ungekuwa unaendesha gari lako, hata kama unaitwa sijui nani, lazima utaweka kando magari yako. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nguvu zaidi yako anapita. Ndivyo yalivyo mambo ya Mungu. Yesu akawaambia, mimi nikitoa pepo, akawaambia wale waliokuwa na mdhihaki, wanasema Yesu huyu Bwana, sijui mapepo yanatoka, anatoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli. Yesu akawaambia, mimi nikitoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli, na wana wenu watatoa kwa kutumia jina gani? Kwa akawaambia, mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, akimaanisha kwa nguvu ya Mungu, mjue ya kwamba ufalme umekwisha kuajilia. Ukitaka kujua kwamba mkuu wa nchi yuko katika mji huu, utaona tu matukio, mara ving'ora anapita huku, unaona magari, utaona mara yani mambo ya utendaji yanabadilika, kama ni mabarabara, kama ni yanawekwa sawa. Ndivyo ilivyo nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiingia mahala, lazima shetani atafuata mkia. Kwa hiyo hatutaweza kufanya chochote cha Mungu bila nguvu ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 12. Mathayo 11:12 pia anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nguvu zinazozungumziwa pale sio nguvu za misuli, sio budoza wa mwili, kwamba kuna jitu ni pandikizi nene refu. Hapana. Nguvu inayozungumziwa ni uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu, nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Anapotamka neno, neno linakuwa na mamlaka nyuma yake, linakuwa na uweza wa Mungu ndani yake. Lazima kitu kitendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tangu wakati wa Yohana, hiyo Mathayo 11:12, tangu wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Maana yake tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, mambo ya Mungu kama ni uponyaji yanapatikana watu ambao wana imani yenye nguvu, wana neno lenye nguvu, lenye mamlaka ya Mungu ndani yake, lenye mkono wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo mtu akiliamini neno hilo linalohubiriwa akaliamini, lazima utendaji wa kimungu utaonekana. Kwa hiyo mtu akiomba akiwa amejaa Roho Mtakatifu ataupokea ufalme. Maanake kama ni uponyaji, nguvu ya Mungu itashuka kumponya huyu mtu. Kama huyu mtu anaomba juu ya hitaji fulani, akiomba katika uwepo wa Mungu, katika nguvu ya Mungu, lazima utendaji huo utakuwepo na Mungu atajibu. Haleluya. Mwalimu mwinjilisti Luka anasema katika ile Luka 16:16, Luka 16 na mstari wa 16, mwinjilisti Luka anazungumzia neno hilo kwa namna tofauti kidogo. Anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, naye mwenye nguvu hujiingiza kwa nguvu. Nisome huo mstari, Luka 16:16. Luka 16:16, naomba nikusomee. Luka 16:16 ni maneno ya Kristo mwenyewe aliyazungumza. Anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Bila kuwa na nguvu ya Mungu, mambo ya ufalme wa Mungu mimi na wewe hatutayaweza. Bila nguvu ya Mungu kulifundisha neno, kulihubiri neno na kufanya kazi ya Mungu kama ipasavyo hakuwezekani. Wacha nianze kukuambia umuhimu wa Roho Mtakatifu hatua kwa hatua. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu kwa sababu Roho Mtakatifu alihusika na uumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Roho Mtakatifu alishughulika na uumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Roho Mtakatifu ndiye pia aliniumba mimi na wewe. Alimuumba baba yetu Adam na mama yetu Adam. Roho Mtakatifu alikuwepo akiumba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa utupu tena ukiwa. Nikusomee huo mstari katika hiyo Mwanzo 1. Mwanzo 1. Biblia inasema ule mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sikiliza, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haina kitu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa maji. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, akawa juu yake. Mungu aliposema na iwe nuru, lile neno na iwe nuru, alipotamka Roho Mtakatifu alikuwepo kuumba. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ambalo lilikuwa linaenda kwa nguvu ya Mungu, au lilikuwa na uweza wa Mungu ndani yake. Maana uumbaji wa Mungu ulitukia kwa Mungu kutamka kitu na iwe hivi, inakuwa. Iwe nuru, inakuwa nuru. Anasema liwepo jua, liwepo uwepo mwezi, vinakuwepo. Ziwepo nyota, zinakuwepo. Lile tamko alilokuwa analitamka Mungu liliendana na uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Liliendana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo akiumba. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, nilikuwa nasoma nikashangaa sana. Zaburi 33 mstari wa 6 mpaka 9. Nilishangaa sana maneno haya. Hebu tuiangalie kwa haraka. Zaburi 33 ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Nazungumza juu ya umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Unaweza ukaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu kwa sababu moja, Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa maana ya nchi, mbingu, viumbe vyote vilivyoko baharini, vilivyoko juu ya nchi, milima, mabonde. Roho Mtakatifu alikuwepo kuumba. Sasa alivyoumba ni kwamba Mungu alikuwa anatamka neno, lakini lile neno lilikuwa na uvuvio, lilikuwa na pumzi ya Mungu, lilikuwa na uhai wa Mungu. Halikuwa neno tu kama neno la mtu fulani. Neno lile lilikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Kitabu cha Zaburi 33:6 anasimulia, anasema kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa lugha nyingine, kwa tamko la Mungu mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake. Manake neno alilolitamka lilikuwa na nguvu. Neno huyu alikuwa ni Kristo, lakini ndani yake alikuwepo Roho Mtakatifu. Maana tunapozungumza juu ya neno, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 5, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya neno kulikuwepo nuru, nayo nuru ilikuwa ni uzima wa Mungu ndani yake. Yasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulimo kuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru.
Ya watu. Ilikuwa ni nuru, nayo hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anatamka neno, nguvu ya Mungu iliambatana lile neno, ikawa inaumba. Kwa hiyo Mungu alikuwepo kutamka, Kristo alikuwepo kuumba, kukiwa na nguvu ya Mungu ndani yake, kukiwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ambavyo Roho Mtakatifu aliumba vitu vyote vikawepo, mpaka akamuumba na mwanadamu, Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo hata leo tunapohubiri Injili, ni Roho Mtakatifu anayebadilisha maisha ya watu, anayeyaumba upya maisha ya watu, anayeyatengeneza upya maisha ya watu. Roho Mtakatifu mpaka leo ni muumbaji. Tunapozungumza na mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye amekufa kiroho, mtu ambaye ni mchawi, mtu ambaye ni mpagani, tunapozungumza neno ambalo limejaa nguvu ya Mungu, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, yaani neno ambalo lina nguvu ya Mungu, lina uwezo wa Mungu ndani yake, lile neno linambadilisha mtu, linamgeuza mtu, linamrekebisha mtu. Mtu huyu anaumbwa upya. Moyo wake ulikuwa umeharibika, alikuwa ni mchaji wa mizimu, hakuwa na mcha Mungu wa kweli. Anapokutana na Mungu kwa njia ya neno lake, ambalo hilo neno lina uweza wa Mungu, mtu huyu anabadilika. Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha maisha ya watu. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha maisha ya watu. Takuonyesha baadaye kidogo. Kwa hiyo anaposema kwa neno la Bwana mbingu na nchi ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Manake Mungu alitamka neno ambalo lilikuwa na uhai ndani yake. Kwa ule uhai ulifanya vitu viwe hai, ulifanya vitu viumbike, ulifanya vitu vitokee. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uhai, ni uzima, ni nguvu ya Mungu ambayo inaumba kitu upya, inatengeneza kitu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo namna ambavyo wanadamu waliumbwa kwa Roho Mtakatifu, hata leo mtu anaposikia neno, mtu ambaye ameharibika, mambo yake yamekufa, anakuwa hai anapolisikiliza neno la Mungu lililo hai lenye nguvu ya Mungu, linapokuwa linahubiriwa, mtu huyo analiamini, mtu huyo analipokea, anaokoka, anakuwa hai katika maisha yake. Haleluya! Hebu tuone kitabu cha Zaburi, amini cha Ayubu. Ayubu anasimulia kitabu cha Ayubu sura ya 33. Ayubu anasimulia namna ambavyo Roho Mtakatifu alimuumba. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye amekuumba wewe, ameniumba mimi. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu na kulihubiri neno la Mungu, lile neno ambalo linatoka katika vinywa vyetu linakuwa na nguvu ya Mungu nyuma yake. Kwa hiyo linapoenda, mtu anaposikia hilo neno linakuwa na uweza, uweza wa kutengeneza, uweza wa kugeuza, uweza wa kuumba mtu upya. Haleluya! Hebu tusome Ayubu 33:4. Ayubu anasema neno la ajabu sana. Ayubu 33:4. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Sikiliza maneno haya, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Manake Mungu ndiye anayeshughulika kuumba roho za watu, namna ambavyo alimuumba Adam na Eva katika ile bustani ya Eden. Maana wakati Mungu anamuumba Adam, Eva alikuwa ndani yake. Biblia inasema Mungu alipofinyanga ule udongo, Baadaye akapulizia pumzi ya uhai wake, ile nafsi ikawa hai. Na hapa Ayubu anashuhudia, anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo ukilinganisha neno hili na Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:7, naomba nisome kwa kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu kwa sababu ni muumbaji. Namna alivyomuumba Adam pale katika bustani ya Eden akawa nafsi hai, ndivyo leo neno la Mungu tunapolihubiri linaumba maisha ya watu. Manake mtu akiwa mwenye dhambi anaposikiliza neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, mtu huyu anaokoka, anaanza kuumbwa upya, akili zake, fahamu zake, maisha yake, moyo wake unabadilishwa, anafanywa kuwa nafsi hai kiroho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kazi ya Mungu leo, kwa sababu ndivyo anavyoumba maisha ya watu. Mtu akiwa mlevi anahesabika ni mfu katika ulimwengu wa roho. Mtu akiwa kahaba, mtu akiwa mwasherati, mtu akiwa mwizi, mtu akiwa mchawi, mtu akiwa mganga wa kienyeji, hawa wote kiroho wamekufa. Tunapowahubiria neno la Mungu, tunapolitamka neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, ni kama vile Mungu alivyokuwa anasema, na iwe nuru, inakuwa nuru, na yawepo majani, yanakuwepo, iwepo miti, yawepo maji, maji yakatengane, maji ya juu akayaita mbingu, huku maji ya chini akaita bahari. Mungu alipokuwa anasema na iwe hivi, inakuwa. Ni kwa sababu Roho wake Mtakatifu alikuwepo kazini, alikuwepo kuumba. Ndivyo ambavyo leo tunapohubiri Injili tukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, hiyo Injili inaumba maisha ya watu upya. Biblia anasema, Paulo anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa maana sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo tunapolihubiri neno likiwa na uwepo wa Mungu, mhubiri anapohubiri, ninapofundisha kama ninapofundisha sasa, nikiwa na nguvu ya Mungu, neno linakuwa na uweza, matamko ya Mungu yanakuwa na uweza ndani yake. Kwa hiyo naposema uwe mzima, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inayoambatana na hilo neno, uzima kwa mtu unakuwepo. Kwa hiyo hata leo Roho Mtakatifu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likihubiriwa likiwa na uwepo wa Mungu, likiwa linaambatana na nguvu ya Mungu ndani yake, kwa maana ya kwamba linatoka kwa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Mtu kama unayenisikiliza, ukiwa umeokoka, ukajazwa Roho Mtakatifu, ukawa na nguvu ya Mungu ndani yako, unapolisoma neno la Mungu lenye uvuvio, huo uvuvio unaenda unaumba upya maisha ya watu yaliyoharibika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata leo bado ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona mfano wa uumbaji wa maisha ya mtu katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Roho Mtakatifu alimuumba Sauli upya, alimbadilisha alipotiwa mafuta kuwa mfalme. Nguvu ya Mungu ilimjia juu yake, uwezo wa kifalme ulimjia juu yake, ukambadilisha. Hebu sikiliza Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu.
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haya, sikiliza mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 9 unasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama alivyohusiana na uumbaji siku zile, hata leo Roho Mtakatifu anahusika katika uumbaji wa maisha ya watu. Mtu anapokubali neno, anapolitii neno, neno la Mungu linamuumba. Kama ambavyo Roho Mtakatifu alihusika kuumba mbingu na nchi, maji kwa maana ya kwamba bahari, mito na nini haikuwepo. Mungu aliposema na iwe hivi, ikawepo, liwe anga likawepo, kwa sababu ya Roho wake alikuwa anaumba. Iwepo miti ikawepo, wawepo wanyama wakawepo, vyote viliumbwa kwa uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma maneno ya Mungu ya ajabu sana haya. Sasa hapa Sauli wa Kishi anabadilishwa, maana aliambiwa na Samuel, utakapoondoka hapa utakutana na wana wa manabii wakitabiri, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine, manake utaumbwa kuwa mtu mwingine. Hapa katika mstari wa 9 katika hii Samueli wa kwanza 10:9 asema, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo. Manake nguvu ya Mungu ilipomjia akambadilisha akawa mtu mwingine. Katika waraka wa Paulo kwa Tito, Paulo anazungumza namna ambavyo Roho Mtakatifu anaumba maisha ya watu leo. Ndio maana ndugu yangu unaponisikiliza, nasema bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Ukihubiri Injili bila kujazwa Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe mhubiri, neno lako litakuwa ni neno linaloua. Pia anasema andiko huua, bali Roho huishi. Lakini ukihubiri neno au ukifundisha neno ukiwa umejaa nguvu za Mungu, ukiwa umejaa uweza wa Mungu, neno hilo ambalo utalitamka litaenda likiwa na nguvu ya Mungu, litakuwa na uwezo wa kuumba. Maana neno la Mungu likiambatana na nguvu yake ni pumzi ya Mungu, ni pumzi ya kinywa cha Mungu. Neno hili likihubiriwa na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu, anapolitamka kama ninavyotamka sasa, hiyo ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu. Mtu akilisikia na kuamini, hata kama ni mgonjwa, nikimwombea, nikimwambia kwa jina la Yesu uwe mzima, na mtu huyu anaamini neno, akaliamini ya kwamba Yesu anaponya, Yesu kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa, kwa kupigwa kwake ameyachukua magonjwa. Hilo neno likiwa na uweza wa Mungu kama ninavyohubiri sasa, lazima uponyaji ushuke juu yako, kwa sababu lina uwezo wa kuumba, kwa sababu lina pumzi ya Mungu, lina nguvu ya Mungu. Hapa tumeona kwenye Ayubu ile 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Anasimulia roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Kule katika Mwanzo 2:7 Biblia inasema Mungu alipopulizia lile dude ambalo alilitengeneza. Unajua mwanadamu alipofinyangwa kabla hajapuliziwa pumzi ya Mungu, ilikuwa ni nafsi tu iliyokufa, ilikuwa ni udongo tu, halikuwa hai. Naomba nisome huo mstari, nashuhudiwa sana nisome huo mstari. Mwanzo 2, nitaka kusoma na wakati ule. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo neno la Mungu, mtu anapokuwa mgonjwa namwambia, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hakika yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu na masikitiko yetu na madhaifu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nawaambia neno hili limeandikwa katika Mathayo 8:17 kwamba ameyachukua magonjwa yetu, ameyachukua madhaifu yetu, amechukua huzuni zetu, amechukua masikitiko yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unapolitamka hili neno kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, neno hili likiwa limevuviwa, kwa sababu umejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe unayetamka una nguvu ya Mungu, lazima neno hilo litaleta uhai kwa mtu. Utashangaa alikuwa na homa, homa inaondoka, maana ni uhai wa Mungu umeingia ndani yake. Hapa anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu anaumba hata leo. Ndio maana nimekuambia huwezi ukaifanya kazi ya Mungu kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuone katika waraka wa Paulo kwa Tito. Nitaka kusomea hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tito ile sura ya 3. Huyu Paulo anamwandikia Tito akimaanisha kwamba Mungu ndiye anayeumba maisha ya watu leo, ndiye anayebadilisha. Katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Tito ule mlango wa 3, tuanzie mstari wa 3, utaona hapa mpaka wa 5. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa za anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikiliza, sikiliza mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya upya. Kwa lugha nyingine, ndiye anayeumba maisha ya mtu upya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayeumba maisha ya mtu upya. Anamgeuza mtu, anambadilisha mtu, kama vile alivyohusika kuumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa utupu, ilikuwa ukiwa tena utupu, haina kitu. Vitu vikawepo kwa sababu ya Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu akawa anaumba vitu. Hata leo mtumishi wa Mungu akiwa anahubiri neno, Roho Mtakatifu akiwa juu, akiwa katika uwepo, kama ni kwenye mkutano, kama ni kanisani, au kama ni hivi sasa kama navyohubiri. Bwana Yesu atusaidie. Ninajua kabisa na ninakushuhudia kweli, nilipojazwa Roho Mtakatifu Bwana alinibadilisha. Ndio maana niko hivi leo kabisa. Bwana alinibadilisha na kweli nimebadilika. Namshukuru Mungu, sijarejea nyuma.
wala wazo la kurejea nyuma sina, nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anabadilisha, anaumba upya. Kwa hiyo ninapohubiri na wewe neno hili usiku wa leo kwamba umuhimu wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji, naomba uliamini neno hili. Nikusomee katika Zaburi 104. Hata kama leo nitaishia kwa kipengele hiki, naweza nikaendelea na vipindi vijavyo, lakini wewe nikusomee Zaburi 104. Nimeona neno la ajabu sana nilipokuwa nasoma maandiko haya. Zaburi 104 mstari wa 30. Ni maneno ya ajabu sana, nimeshangaa. Biblia inasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako wanaumbwa, wawe ni wanyama, viwe ni viumbe hai, wawe ni wanadamu. Kwa mfano, kwa wanadamu nimekuambia tangu mwanzo, mtu akiwa hajaokoka anahesabiwa amekufa mbele za Mungu. Sasa tunapohubiri neno la Mungu na Mungu anaileta roho yake, hiyo roho inaumba, hiyo roho inabadilisha. Nasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Roho wa Mungu anaweza kufanya upya, hata nchi inaweza ikaumbwa upya. Unaweza ukaiombea nchi, hata kama kuna ukame, Bwana analeta maji, analeta uhai wake. Maana Roho Mtakatifu ni uhai wa Mungu. Roho Mtakatifu ni uzima wa Mungu. Mpendo wangu msikilizaji, leo nimeishia kwa kipengele hiki cha kwanza tu, kwamba ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anahusika na uumbaji, kama vile alivyohusika katika uumbaji wa nchi, mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na Roho Mtakatifu anahusika leo na uumbaji wa maisha ya mtu. Mimi mhubiri wa Injili, mimi mwalimu wa Injili, ninapohubiri neno kama vile Kristo alivyokuwa anahubiri siku zile, ninapohubiri neno likiwa limejaa Roho Mtakatifu, lazima maisha ya watu yanaumbika. Usiku wa leo nataka niombe pamoja na wewe. Inawezekana umekufa kiroho. Ukiliamini neno ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, neno hili ambalo nalisema kwako usiku wa leo litakuumba upya. Labda umekuwa mlevi, umekuwa una maisha ambayo hayampendezi Mungu, unaweza ukaamua kugeuka leo. Haijalishi umekuwaje. Nimezungumza habari za Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yupo kukubadilisha, kama vile alivyombadilisha Sauli mwana wa Kishi akawa mtu mwingine, na wewe anaweza kukubadilisha. Roho Mtakatifu alimbadilisha Sauli ambaye tunamuita Paulo, ambaye ameandika nyaraka 13 katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu anaweza kukubadilisha. Alivyombadilisha Paulo, wakati ule anaitwa Sauli alikuwa muuaji, lakini alipokutana na Yesu akajaa Roho Mtakatifu akambadilisha. Anaweza kukubadilisha leo. Niko tayari kuomba na wewe. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimekubali kutubu dhambi zangu, maana nimejua peke yako ndio unaweza kunisamehe, na nimejua peke yako ndio una uwezo wa kunibadilisha kupitia Roho wako. Naomba unibadilishe sasa, nibadilishe kutoka hali hii ya dhambi na niwe mtoto wako. Bwana Yesu, najua unanisikia. Asante kunibadilisha na asante kunigeuza. Niko tayari kukutumikia. Asante kunibadilisha, asante kunigeuza. Niko tayari kukutumikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Tafuta kanisa la watu waliookoka ili ukulie wokovu ambao umeamua usiku wa leo kupitia mafundisho haya ya Roho Mtakatifu. Amen.